An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, amesema: jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Fastaadhanahu fil jihadi, akamuomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kupigana jihad. Faqala, Mtume akasema, ahayun walidak, je, wazazi wako wawili wapo hai? Qala na'am, akasema ndiyo, wazazi wangu wawili wapo hai. Qala, Mtume akasema, fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi. Ikhwata liman, hakuna asiyefahamu malipo makubwa na ujira ambao ni mkubwa unaopatikana kwa yule ambaye anayekwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na akafa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa malipo yake ni pepo ya Allah jalla fi'ula. Sasa mtu huyu amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anamuomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza suali moja pekee, je, wazazi wako wawili wapo hai? Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule mtu ambaye atasimama imara, yule mtu ambaye atakuwa anakwenda mbio kwa ajili ya kuwahudumia na kuwatumikia wazazi wake wawili, awaweke kwenye maisha yaliyokuwa bora, awaweke kwenye mandhari ambayo iliyokuwa nzuri, aweze kuwatumikia kile ambacho wanahitaji wazazi wake, ni jihadi tosha kuliko kwenda kupigana jihadi ya upanga. Haya ndiyo maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 3004. Muslim kaipokea kwa nambari 2549. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fi qawlihi, katika neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi kwa ajili yao. Takhsisun lilmujahadati bikhidmati alwalidaini, hii imewekwa ni maalum, imewekwa ni khasa, imewekwa ni special kwenda kuwatumikia wazazi wako wawili. Unapolifanya jambo hilo, basi ni sawasawa umekwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah. Kaangalie kitabu Tuhfatul Abrar, kitabu nambari 2 ukurasa 590. Nenda kwenye kitabu Sharhul Mishkat, kitabu nambari 2 ukurasa 2642.